Tunakaribia kuufunga mwaka jamani, kwa lazima tuweke mahesabu mezani, kila kitu kiwekwe kweupe kabisa, tujue nani kafanya nini, ili kuwaje, ikawaje, bana, anaumalizaje mwaka, mwaka unaokuja atauanzaje, kimetokea kitu gani, japo si kwa yote, kwa sababu mengi hatuyajui pia, ila tunayo yazungumza ndio yale ambayo tuliyashuhudia ndani ya mwaka husika. Na ni kawaida pia hata katika familia, hata binafsi, unapoweka jambo lako, mikakati yako, lazima end of the day, tarehe ikifika ya mahesabu, basi unafunga ili uweze kujua ni wapi umeharibu, ni wapi ulifanikiwa, unaanzaje na kadhalika. Hasa katika hii miezi ya kufunga mwaka, lazima kila mtu anakuwa na plan zake na target kwamba ilikuwa hivi, ndani ya miezi mitatu nafanya kitu fulani, ndani ya miezi mitatu, sasa huu ni mwezi wa 11, mbaki mwezi mmoja tu kuweza kufunga mwaka. Vingapi umevifanya? Vingapi ulipanga? Vingapi vimefanikiwa? Vingapi havijafanikiwa? Nipo na Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Tunawafahamu watu hawa wamekuwa kwenye midomo ya watu wengi sana, lakini miaka yote Diamond Platnumz amekuwa akizungumzwa sana, akifanya mengi sana. Mwaka huu imekuwa ni tofauti kwake, na kombe kulichukua Rayvanny kuwa ni mtu ambaye amezungumziwa sana. Sizungumzii kimziki, hapana. Kimziki kila siku kwenye chati tunamwona Diamond Platnumz namna ambavyo anaongoza, maybe kwa viewers au kwa nini, kutazamwa, kusikilizwa, kufanya nini, ko still yuko on top. Lakini kwa habari ya watu ambao wamezungumzwa sana, kila kukicha wako midomoni mwa watu, Diamond Platnumz kwa upande huo mwaka huu jamani amekuwa kimya sana kwenye matukio ya kikawaida, drama drama nini nini, yani amekuwa kimya sana. Unaona, hata kwa habari ya mahusiano huenda ndo kitu ambacho kimemfanya isizungumziwe sana, kwa sababu hamna mtu ambaye bana aliingia naye kwenye mahusiano. Mwaka huu jamani Diamond Platnumz hata mtoto pia tumepata kuona kwamba hana jamani, hakubanikiwa kupata mtoto mwaka huu hapa. Huenda hayakuwa malengo, lakini hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinatazamwa sana, na matokeo yake Rayvanny ndiye mtu ambaye amekuwa akizungumziwa sana tangu mwaka huu kuanza. Mnamo mwezi wa pili, mambo yalianza jamani, alivyomposti Paula Pap siku ya Valentine Day, yale mavideo ambayo aliachia kwa muda mfupi sana kupitia Insta story yake, kumbe yakasambaa ulimwengu mzima na kuanza kuzungumziwa kwamba jamani Rayvanny yuko na Mahaba Mahabat pamoja na binti Paula mtoto wa Kajala Masanja. Stories zikaanzia hapo. Nakumbuka ilikuwa ni February mwezi wa pili. Can you imagine, leo ni mwezi wa 11, lakini kila siku Rayvanny amekuwa midomoni mwa watu, anazungumzwa kupita maelezo. Na kwenye listi yake ameongezeka Paula, ameongezeka Kajala, ameongezeka Harmonize. Yani kwa kawaida tu hauwezi ukamzungumzia Rayvanny bila kuwataja hao watu. Hauwezi ukamzungumzia Rayvanny bila kuacha kumtaja Faima, hauwezi ukamzungumzia Rayvanny bila kuacha kumtaja Paula as well as Kajala. Lakini pia sometimes hata Harmonize pia anaingia, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao ni kama pia wameunganishwa naye kwa habari ya mabifu, kwa habari ya maneno mengi sana, na wamekuwa hawana mahusiano mazuri watu hawa ndani ya mwaka huu hapa, kutokana na vile ambavyo vilitokea. Kwa hiyo mambo yakawa hivyo, na mpaka sasa hivi Rayvanny anazungumzwa sana, na yote ni kwa sababu yupo kwenye mahusiano ama aliingia ama alijihusisha kwenye mahusiano na huyu Paula Kajala ambaye kila siku naye amekuwa ni mtu wa kuzungumziwa. Kwa upande wa Diamond Platnumz ametulia mno. Story nyingi tulizisikia sawa, lakini si kwa ukubwa kama ambavyo imekuwa kwa Rayvanny. Story za Diamond zilikuwa tu ni zile mara amemposti yule Francia na watu wakahisi labda ni mtu anamdate. Unaona, alimposti yule mwingine Madagascar, yule watu wakajua kadhani labda anamdate. Kuna yule rafiki wa Wema Sepetu. Yaani ni stories za aina hiyo, lakini zinakuja halafu zinaondoka, hazidumu. Yaani hazijadumu hata kidogo. Yaani zinakuja tu alafu zinaondoka, zinakuja alafu zinaondoka, hazijaongelewa sana. Ni vitu vichache vichache sana. Amefocus zaidi kwenye mziki, kama ambavyo kipindi kile aliandika, kwa maana kwamba anatamani sana kupenda, anatamani sana kuingia kwenye mahusiano, lakini akifikiria baadhi ya vitu anasema hapana, Diamond Platnumz, hebu focus tu kwenye mziki. Unaona, sio kwamba hataki kupenda ama hatamani pia kuingia kwenye mahusiano. Hivyo ile story pia ilitrend, lakini si sana alipomzungumzia Madam Wema Sepetu kwamba amemiss na kadhalika, mengi sana tulipata kuyasikia. Lakini kwa undani zaidi unapata kumuona kwamba na kuna siku pia Aliandika kitu Diamond Platnumz kuhusiana na hayo mambo kwamba yani bora ufocus kwenye nini, kwenye kazi kuliko relationship, kitu kama hiko, kama nimekosea kumradhi, lakini point yake ilikuwa ni hivyo sana, kwa maana kwamba naona kabisa watu ambao wanapoteza direction ni wale watu ambao wamefocus kwenye relationship, ni watu ambao yani wamefocus kwenye hayo mambo tu, lakini kwenye kazi huku wanakuwa wanafanya nini? Wanakuwa wanabweteka. Kwa hiyo ni kama kwamba mshikilia mawili moja umponyoka. Kwa upande wake ameona amepata mafanikio makubwa sana mara tu baada ya kuwa alone kwenye mahusiano, ya kuwa peke yake, yani hayuko mtu ambaye anamstress. Na ni kweli Diamond Platnumz labda yupo kwenye mahusiano, lakini ndo hivyo, si kihivyo. Unajua tuwezi kusema kwamba ni hivyo, yani kwamba yupo jamani, naye si mwanaume jamani. Anyway, sitaki kujua sana, lakini tunachokijua ndo kile ambacho tunakiona na kukisikia kutoka kwake mhusika kwamba yuko single. Basi na sisi ngoja tuamini. Kwa huenda hiyo ndo sababu imemfanya asizungumziwe sana ama siwe mtu wa matukio sana ndani ya mwaka huu hapa, na badala yake kuwa Rayvanny. Japo si mtu ambaye Rayvanny amehangaika sana kwenye mahusiano, sisemei hilo, ila tu ni the way alivyokuwa amehit na kutrendi kwa kutumia ama kwa mara tu baada ya kuingia kwenye mahusiano na Paula. Story nyingi sana tumepata kuzisikia kati ya wawili hawa. Kuna Faima pia, mengi tumepata kuyasikia ndani ya mwaka huu. Kwa ni hivyo bana, wewe unahisi ni kwa nini haya mambo yamekuwa hivi? Au ni kwa vile Diamond ametulia kwa habari ya mahusiano? Na kama ni hivi basi litakuwa ni jambo ambalo kweli kabisa kwake linamfanya awe vizuri, kwa sababu tumemwona namna ambavyo kweli kabisa ukimsikia Diamond anazungumzwa jua show, ukimsikia Diamond anafanya nini hivyo. Hizi nyingine unaona kabisa kwamba ni za kupikwa ama za kutengenezwa, japokuwa kuna ukweli. Kuna ukweli ndani ya neno natania jamani, kuna ukweli ndani ya neno uongo. Yaani kuna ukweli fulani hivi watu wanasemaga ni sawa, unaweza ukasema hivi, lakini kama mbona kama inakuja kuja hivi. Kwa hiyo kitendo cha Diamond kutoka kwenye mahusiano labda pengine kimempunguzia kasi ya kuzungumzwa sana. Huu mwaka unapita kweli Diamond Platnumz hauko kwenye mahusiano. I say, umejitahidi sana. Sasa Rayvanny ndo ni mtu ambaye kama amechukua kombe kwa mwaka huu hapa, japokuwa haujaisha, lakini kwa huo mwezi mmoja uliobaki unaweza kuona ukimfuatilia vizuri Rayvanny mambo ambayo yamefanyika, si kwa habari ya mziki, bali namna ambavyo amekuwa anazungumziwa sana, tofauti na Diamond kuwa amepoa, yani hajawa na matukio mengi na hivyo yani. Utadrop comment yako niambie, je, haya nayozungumzia kwako ni yako kweli? Na je, Diamond amekufurahisha zaidi ndani ya mwaka huu kutohusishwa kwenye makikikiki, madrama ya nanilia ya mahusiano, yani kuwa mpole kihivyo, yani kutokuwa na matukio mengi sana ya kimahusiano, ama ni vipi? Au amekukera? Na vipi kwa upande wa Rayvanny kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na story nyingi sana ndani ya mwaka 2021 zikihusiana na issue za mahusiano ya kimapenzi yeye na binti Paula? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati.